Huenda ukawa unajua amri 10 zinazotajwa katika Biblia tunazozichukulia kikawaida kuwa ushauri mzuri: usiue, usiibe, waheshimu wazazi wako na kadhalika. Na hizo ni amri 10 za kwanza tu. Kwa ujumla kuna amri 613. Zote hizi walipewa wana wa Israeli nyakati za kale. Amri hizi zinapatikana katika vitabu vitano vya kwanza katika Biblia ambavyo kwa Kiebrania vinajulikana kama Torati. Neno Torati kwa kawaida katika Kiswahili hutafsiriwa kuwa sheria, kwa kuwa lina sheria zote hizi ndani yake. Huenda ukawa unajiuliza kusudi la sheria hizi ni lipi? Tafsiri hiyo inakanganya kiasi, kwa sababu kitabu chenyewe kimsingi ni simulizi jinsi Mungu anavyoumba watu wapya wenye uwezo kamili wa kumpenda Mungu na kuwapenda watu wengine. Yesu alivyokuwa anafundisha kuhusu Torati, alisema kuwa alikuwa anakamilisha tu sehemu ya maandiko hayo. Simulizi hii inaanza na Mungu kuwaumba wanadamu wanaohasi, na Mungu anamchagua Abraham kuyabariki mataifa yote kupitia familia yake wanaoishia utumwani nchini Misri. Kwa hivyo Mungu anawaokoa, kisha katika mlima Sinai Mungu anafanya agano na Israeli. Agano ni kama makubaliano, na sheria zote ambazo Musa anawapa wana wa Israeli ni masharti ya makubaliano hayo. Baadhi ya sheria ni kuhusu mila na desturi zinazoitofautisha Israeli na mataifa mengine. Sheria zingine ni kuhusu haki na maadili ya jamii. Na kwa kuzifata hizi, Israeli wangeonyesha mataifa mengine jinsi Mungu alivyo. Torati zilizosalia ziliendeleza simulizi tu. Amri 613 ni sehemu tu ya katiba asilia, na hata hizi zimevunjwa na kuwekwa katika sehemu maalumu ya simulizi hii. Sasa makinika, kwa kuwa utaona wazi kabisa jinsi mambo yanavyojirudia. Musa anawapa Israeli sheria za kwanza: msiabudu miungu mingine, msijitengenezee sanamu. Na baada tu ya kuwapa amri hizi, inasimuliwa kwamba Israeli walizivunja sheria hizi, waliabudu sanamu ya dhahabu iliyochongwa kuwa ndama, na hivyo Musa anawapa sheria zingine, na kisha simulizi za uhasi zinaongezeka. Hii inakuwezesha kufahamu jinsi walivyokuwa licha ya kupewa sheria nyingi waliendelea kuhasi. Hivyo kwenye hitimisho ya simulizi ya Torati, Musa anatoa hotuba hii ya mwisho kwa Israeli wanapojiandaa kuingia nchi yao mpya. Anawaambia, "Henyi watu, najua kwamba hamtazifata sheria zote za Mwenyezi Mungu. Mmethibitisha kwangu kuwa hamuwezi." Na Musa anasema kwamba tatizo ni kuwa mioyo yao ni migumu, na hakukosea kabisa. Simulizi hii inaendelea kuelezea zaidi uhasi wa Israeli.